Yes, mtazamaji kutoka hapa Benjamin William Mkapa, uwanja ambao Young Africans watautumia kwenye michuano ya kombe la klabu bingwa barani Afrika kama uwanja wa nyumbani, lakini kwa Simba Sports Club pia ni uwanja wao ambao watautumia kwenye michezo ya nyumbani. Hapa ni Benjamin William Mkapa, Young Africans wakikata keki kwa wachezaji wake ambao wamehusika miongoni mwa wachezaji ambao wameivusha Taifa Stars kwenda kucheza AFCON 2025 pale Morocco. Hii ni keki ambayo imekatwa na mabeki wawili wakati wa Young Africans, Ibrahim Abdullah Bacca na Dickson Job, lakini pia Mudathir Abbas anachukua kipande chake anakula. Hawa ndio mabeki ambao kocha Julio alisema kwamba wale mabeki wawili wa Young Africans walifanya kazi kubwa kwenye mchezo dhidi ya Guinea ambao walishinda kwa bao 1-0 na kuivusha Taifa Stars. Leo hii wamepewa shukrani kubwa kutoka kwa club, lakini wameamua kukata keki. Hii ni kama appreciation ya kile ambacho walikifanya. Hii ni kuonesha mchango mkubwa ambao wachezaji ambao walitoka kwenye kikosi cha Young Africans walioshiriki kwenye mafanikio ya Taifa Stars kwenda kucheza pale Guinea 2025 kwenye AFCON. Ni heshima kubwa Young Africans wamewapa wachezaji wao, lakini pia ni heshima kubwa kwa benchi la ufundi kuendelea kuamini katika vijana kama hawa. Unapouliza miongoni mwa ukuta bora kweli kweli ndani ya ardhi ya Tanzania, basi ni Dickson Job na Ibrahim Abdullah Bacca. Lakini pia Hamad Bacca Ibra ameahidi kwamba kwenye mchezo wake dhidi ya Al Hilal atahakikisha kwamba hawapati nafasi yoyote Al Hilal kupiga shoot on target au kufunga, kuhakikisha kwamba wanataka alama tatu muhimu, kwa sababu mchezo uliopita yeye alikuwa kunako bench wakati Young Africans akitoa sare hapa nyumbani na kwenda kupoteza kwa 1-0 pale Sudan. Alikuwa bado hajapata nafasi kwenye kikosi cha kwanza, ila kwa sasa ana uhakika atakwenda kufanya kile ambacho Young Africans wanaamini kwamba anaweza kukifanya kwa sasa, lakini pia na benchi la ufundi kiujumla watakwenda kuonesha kitu bora. Nini maoni yako? Asante na bye bye.